Tunamtangaza yupo, tumeona. Sema Yesu yupo, Yesu yupo, amani Yesu yupo, tunamtangaza yupo, tumeona. Kama unaamini Yesu yupo, mwinue tu mikono asubuhi ya leo. Yeye yuko katika hiyo ndoa, yeye yuko katika huduma wako, yeye yuko pale kazini pako, yeye yuko katika. Yesu yupo, Yesu yupo, Yesu tunamtangaza, tunamtangaza yupo, Baba mwema. Lazaro alikuwa kaburini, zimepita siku 4. Yesu alimuita, Lazaro akafufuka. Watu walishangaa kumwona Lazaro akifunguliwa sanda. Sema Yesu yupo, Sema Yesu yupo. Tunamtangaza leo, tunamtangaza yupo, tumeona kwa huduma Yesu yupo, Yesu yupo. Wagonjwa tunamtangaza yupo, tumeona Mungu wetu ni mwenye nguvu, ni Baba wa milele. Mungu wetu mwenye nguvu, Baba wa milele. Mungu wetu ni mwenye nguvu, ni Baba wa milele. Mungu wetu mwenye nguvu, Baba wa milele. Ni mwenye nguvu, ni Baba wa milele. Mungu wetu mwenye nguvu, Baba wa milele. Mungu wetu ni mwenye nguvu, ni Baba wa milele. Mungu wetu mwenye nguvu, Baba wa milele. Neema yako, fadhili zako kila asubuhi ni mpya tena, zanifariji moyo niamkapo. Neema yako, fadhili zako kila wetu Bwana Yesu, ni kwa neema yake umeona leo. Baba, neema yako, fadhili zako kila asubuhi ni mpya tena, zanifariji moyo niamkapo mimi. Neema yako, fadhili zako kila asubuhi Tumaini. Tafakari ni wangapi wamejinyonga, tafakari ni wangapi wamezikwa. Fedha zao hazijawezesha. Wewe ambao uko hai, inua sauti yako, ambie Baba, ni kwa neema na upendo wako, ni kwa neema na uwezo wako. Baba, niko mzima leo. Baba, niko na uzima leo. Wapendwa, wacha kuangalia hali. Inua sauti yako mshukuru Bwana, inua sauti yako mtukuze Bwana, maana anasema chochote tutakachomwambia yeye ni mwaminifu na atatutembelea, yeye ni mwaminifu na atatuonekania. Thank you, my Father, because everlasting grace. Father, I'm not living because of my own effort, Lord. It is by your grace, it is by your favor, it is by your favor, Lord. Baba, asubuhi ya leo nimeona leo kwa sababu tu ya upendo wako, nimeona leo kwa sababu ya huruma zako, nimeona leo kwa sababu ya upendo wako. Baba, ndoa yangu iko na uwezo kwa sababu wewe. Oh Baba, maisha yangu yako na tumaini kwa sababu wewe umehusika, kwa sababu wewe umehusika, kwa sababu wewe umehusika. Ninakuinua asubuhi ya leo Baba, sijakata tamaa Baba, sijavunjika wala kurejea nyuma, maana umenishika mkono. Maana Baba, wakati nimepita katika kila mazingira, Baba umenisimamisha Jehova. Thank you, my Father. Thank you, my Lord. Thank you, King of Glory. Father, Baba, si kwa ufahamu wangu Baba, si kwa maarifa yangu, bali ni wewe umehusika. Baba, si kwa ujuzi wangu Baba, ni wewe umehusika. Thank you, my Father. Baba, moyo wangu unakuinua, moyo wangu unahisi kutukuza, moyo wangu unakushukuru asubuhi ya leo kwa sababu tu ya upendo wako, kwa sababu tu ya upendo ambao umetia ndani mwangu. Thank you, Lord, because of everlasting grace. Ninakupenda, ninakutukuza. Thank you, my Father. Father, it is not me, it is by your grace. Thank you for a great love. Oh Baba, ukatupenda ukamtoa mwanao Yesu Kristo akatufia. Thank you, my Father. Ninakupenda asubuhi ya leo, ninakutukuza asubuhi ya leo. Baba, sina cha kukulipa, sina cha kusema, bali ni wewe umehusika Jehova. Thank you, my Father. Thank you, my Lord. Father, we humble before you. We humble before your throne. Father, release your power in our lives. Thank you, my Father. Inuka, jitie nguvu, simama, umshindi, tawala, una kibali, msaidizi yako ndani yako. Inuka, inuka, jitie nguvu, simama, simama, na Mungu sasa tawala, tawala, una kibali, msaidizi yako ndani yako. Baba, simama, jitie nguvu, jitie nguvu, simama, wewe ni ushindi Bwana, sasa na utawale, tawala, una kibali, msaidizi yako ndani.
Ndani yako inuka, jitie nguvu, jitie, simama, ni mshindi Baba. Sasa tawala, tawala, una kibali msaidizi yako. Baba, tunakushukuru, tunakutukuza asubuhi ya leo. Tunasimama maana msaidizi ambao ni mwanao Yesu Kristo ako ndani mwetu Jehova. Asante Bwana kwa kila hoja ambalo kanisa lako Bwana limekulilia. Unasema Baba, tutakuomba kwa siri na utatujibu kwa wazi Jehova. Baba, tusaidie pendo la kindugu likadumu ndani mwetu. Jinsi ulitupenda na ukatupea mwanao Yesu Kristo akatufia. Tunakupenda, tunakuabudu maana unastahili. Kwa jina la Baba, la Mwana, Roho Mtakatifu tunaomba na hata kuamini. Inua mikono mshangilie Bwana vizuri. Hakikisha umesalimia watu wanne. Amen. Mwindi nimesema hakikisha umesalimia watu wanne. Amen. Haleluya. Kama anakaa baridi tingize, karibisha katika ibada. Amen. Haleluya. Haleluya. Wangapi wako wazima kwa sababu ya neema ya Jehova? Kama uko mzima, inua mkono zaidi ya kichwa chako. Wacha kuinua hivi, wacha kuinua hivi. Inua mkono hivi kama Bwana amekupatia uzima. Amen. Ni kwa msaada tu wa Mungu unashinda ya dunia. Amen. Wapi vigelegele kwa Yesu? Piga makofi. Piga makofi, piga makofi. Kwa msaada wa Mungu tunashinda ya dunia. Kwa msaada wa Mungu tunashinda ya dunia. Tunasonga mbele kwa sababu ya Mungu, wala hatukati tamaa kwa neema. Sema kwa msaada.
Tunashinda ya dunia.
Piga vigelegele.
Msaada wa Mungu tunashinda ya dunia. Tunasonga mbele
Kwa sababu ya Mungu, wala hatukati tamaa kwa neema.
Ya
Sema kwa msaada.
Msaada wa Mungu tunashinda ya dunia.
Piga makofi.
Kwa msaada wa Mungu tunashinda ya dunia.
Tunasonga, songa, songa, tunasonga mbele kwa sababu ya wala hatukati tamaa.
Hatukati tamaa kwa neema ya
Kwa msaada.
Tunashinda ya dunia.
Kwa msaada wa Mungu
Tunashinda ya dunia. Tunasonga mbele kwa neema ya Mungu.
Wala hatukati tamaa kwa neema. Piga makofi na vigelegele kwa Yesu. Kila mtu pigia makofi kama Bwana amekupatia uzima. Twende. Sikia hii. Unastahili kuabudiwa, unastahili ewe Yesu, unastahili kuabudiwa. Unastahili Bwana wa mabwana, unapiga makofi.
Unastahili Unastahili ewe Yesu, unastahili kuabudiwa.
Ee Bwana wa mabwana, ee Mungu wa miungu,
Unastahili
unastahili kuabudiwa.
Unastahili.
Unastahili kuinuliwa, unastahili Yesu, unastahili kuinuliwa, unastahili Bwana wa mabwana,
Unastahili kuabudiwa.
Unastahili ewe Yesu, unastahili kuabudiwa.
Unastahili Unastahili kuabudiwa.
Bwana wa mabwana,
Unastahili ewe Yesu, unastahili kuabudiwa. Unastahili.
Bwana wa mabwana,
Unastahili kuabudiwa. Unastahili ewe Yesu, unastahili kuabudiwa. Unastahili.
Unainua mikono hivi, unainua mikono, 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 twende. Unainua mikono ikitingika kidogo tena.
Amenifanyia amani, amenifanyia amani, kaondoa huzuni wangu, kanifanyia amani. Bwana Yesu we
Amenifanyia amani,
Lelelelele,
amenifanyia amani, aondoa huzuni yangu, kanifanyia amani.
Bwana wangu
Amenifanyia amani, amenifanyia amani, aondoa huzuni yangu, kanifanyia amani.
Bwana wa mabwana
Amenifanyia amani, amenifanyia amani, aondoa huzuni yangu, kanifanyia amani.
Piga makofi hivi. Inua, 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 inua. Haya, weka mguu mmoja. Haya, waimbaji twende. Kila mtu twende, twende. Haya, tunaenda hivi. Haya, unainua hiyo tembo, unainua hiyo tembo, unainua hiyo tembo. Unainua hiyo tembo ukaweka vigelegele kwa Yesu. Inua, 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 inua. Nifike mbinguni muone Eliya. Nifike mbinguni muone Yakobo. Nifike mbinguni muone Yakobo. Nifike mbinguni muone Eliya. Nifike mbinguni muone Eliya. Yesu nipe, nibeleze, nipe, nibeleze, nipe, nichukue mbinguni.
Nibebe, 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 nibembeleze, nibebe, Yesu unibebe, chukue unibebe, mikononi mwako niwe salama.
Sema tena, inua, inua.
Nibebe, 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 nibembeleze, nibebe, Yesu unibebe, chukue unibebe, mikononi mwako niwe salama.
Inua mikono.
Nibebe, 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 nibembeleze, nibebe, Yesu unibebe, chukue unibebe, mikononi mwako niwe salama.
Wewe Yesu wa baraka, wa baraka, wa baraka. Yesu wa baraka, wa baraka, wa baraka. Yesu ainua, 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 ainua mikono tukisema. Yesu ainua, Where did you find them dancing in the house of the Lord?
Yes, I find them dancing.
Haya, piga kwa makofi. Where did you find them walking in the house of the Lord?
Yes, I found them.
Haya, kila mtu tembea kila. Where did you find them walking in the house of the Lord?
Yes, I found them walking in the house of the Lord.
Where did you find them walking in the house of the Lord?
Yes, I found them walking in the house of the Lord.
Where did you find them dancing in the house of the Lord?
Yes, I found them walking in the house of the Lord.
Where did you find them walking in the house of the Lord?
Yes, I found them walking in the house of the Lord.
Where did you find them praising in the house of the Lord?
Yes, I found them
In the house of the Lord.
Yeah, there is praising in the house. I said there is praising in the house. I said there is praising in the house. I said there is praising in the house. Where did you find them jumping in the house of the Lord?
Yes, I find them jumping in the house of the Lord.
Jump, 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 jump. Vigelegele kwa Yesu. There is jumping in the house. I said there is jumping in the house. I said there is jumping in the house. I said there is jumping in the house. Weka mikono juu, mikono juu, mikono juu. Yeah. Ah. Hey. Give me chance, oh, I want to praise my God.
Give me chance,
Kila mmoja jump, jump. Hey, give me chance, oh, I want to praise my God.
Give me chance, I want to praise my God.
I say, give me chance, oh, I want to praise my God.
Give me chance, I want to praise my God.
Hey, give me chance, oh, I want to praise my God.
Give me chance, I want to praise my God.
Hey, give me chance, oh, I want to dance my God.
Give me chance, I want to dance my God.
Hey, give me chance, oh, I want to dance my God.
Give me chance, I want to dance my give me chance, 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 give me chance,
Give me chance, Give me chance, give me chance, give me chance. Kila mmoja chezea Yesu kwa uhuru wako. Wanasema give me chance, I want to praise to my Lord. Are you ready? Are you ready? Haya, kila mmoja tafuta nafasi ucheze. Aha, twende. Ai, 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 ai. Kila mmoja cheza. Hey! Ah! Ah! Vigelegele kwa Yesu. Hey! Haya, twende wote. Give me chance,
Give me chance, give me chance, give me chance, give me chance, give me chance, give me chance, give me chance, give me chance, give me chance, give me chance, give me chance,
give me chance, give me chance, give me chance, give me chance, give me chance,
give me chance, give me chance, give me chance, give me chance.
Vigelegele kwa Yesu. Hey! Give me chance, oh, I want to praise my God.
Give me chance, oh,
Sauti, sauti. Hey, give me chance, oh, I want to praise my God.
Give me chance, oh, I want to praise my God.
Hey, give me chance, oh, I want to praise my God.
Give me chance, oh, I want to praise my God.
Sickness leave me, I want to praise my God.
Give me chance, oh, I want to praise my God.
Poverty leaves me, I want to praise my God.
Give me chance, oh, I want to praise my God.
Hey, poverty leaves me, I want to praise my God.
Give me chance, oh, I want to praise my God.
Hey, sickness leave me, I want to praise my God.
Give me chance, oh, I want to praise my God.
I say, give me chance, oh, I want to praise my God.
Give me chance, oh, I want to praise my God.
Hey, give me chance, oh, I want to praise my God.
Give me chance, oh, I want to praise my God.
Haya, kila mmoja twende hivi. Ah, alafu nasikia vile muziki inaenda. Ah, twende.
Chance, give me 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 chance. Weka vigelegele kwa Yesu. Hey, I am more than a conqueror through Christ, my Lord. I am more than a conqueror through Christ, my Lord. I am more, I am more.
I am more than a conqueror through Christ, my Lord.
Weka vigelegele kwa Yesu.
I am more than a conqueror through Christ, my Lord.
Hey, I am more, I am more, I am more, I am more, I am more.
I am more than a conqueror through Christ, my Lord. I am more than a conqueror through Christ, my Lord.
Hey! Ah! Oh, I am more than a conqueror through Christ, my Lord. I am more than a conqueror through Christ, my Lord. I am more, I am more.
I am more than a conqueror through Christ, my Lord.
Kila moja shout, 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 shout.
I am more than a conqueror through Christ, my Lord.
Hey! Haya, kila moja twende. Rukia Yesu. Mwaka huu you are more than a conqueror. You are more than a conqueror. Ah! Yeah, I am more than a conqueror through Christ, my Lord. I am more than a conqueror through Christ, my Lord. I am more, I am more, I am more.
I am more than a conqueror through Christ, my Lord.
Eh!
I am more than a conqueror through Christ, my Lord.
Haya, tunaenda hivi. Ah. Hebu chezea Yesu jamani kwa maneno wewe. Cheza. Aha. Twende. Haya, mbele. Nyuma. Kila moja. Aha. Are you ready? Twende. Enjoy muziki ya Yesu. Twende. Mbele. Nyuma. Mbele. Nyuma. Weka vigelegele kwa Yesu. Nataka nione watu wakiweka miguu yao hivi. Are you ready? Are you ready to dance to the Lord? Are you ready? Sioni watu wakiwa tayari mimi. Haya, twende, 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 twende. Vigelegele kwa Yesu. Twende, cheza, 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 cheza. Shuka chini, chini. Twende, twende. Shuka chini, shuka chini, shuka chini, shuka chini, chini tena, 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 chini tena. Panda, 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 panda. Weka vigelegele kwa Yesu. Tunaenda, tunaenda, tunaenda. Tunaenda, tunaenda, tunaenda. Tunaenda kumlaki Jehova. Tunaenda kumlaki Mesia. Tunaenda kumlaki Baba yetu. Tunaenda, tunaenda, tunaenda. Wajaluo wakikataa, Waluhya tunaenda. Wateso wakikataa, Waluhya tunaenda. Kikuyu wakikataa, Waluhya tunaenda. Jaluo wakikataa, watoto tunaenda. Vijana wakikataa, wazee tunaenda. Kina mama wakikataa, watoto tunaenda. Tunaenda, tunaenda, tunaenda. Tunaenda kumlaki Jehova. Tunaenda kumlaki Mesia. Tunaenda kumlaki Mesia. Haya, kila moja twende, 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 twende. Ai! Hebu angalia muziki ya Yesu venye ni tamu wewe. Ai! Cheza, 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 cheza. Hey! Ah! Wewe unashangaa tu pale na Yesu amekutendea. Hey! Haya, weka mikono yako hivi. Sikia utamu kwa Yesu. Twende kiluya, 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 kiluya. Ah! Hata hii ukikosa kucheza wewe. Hebu kila mmoja atikike na staili yake.
Kila wakati.
Haleluya, Mungu yu mwema.
Mungu yu mwema kila wakati.
Haleluya, Mungu yu mwema.
Mungu yu mwema kila wakati.
Haleluya, Mungu yu mwema.
Mungu yu mwema kila wakati.
Haleluya, Mungu yu mwema.
Mungu yu mwema kila wakati.
Haleluya, Mungu yu mwema.
Haleluya! Wapi shangwe na vigelegele? Shangilia Yesu, shangilia Yesu, shangilia, shangilia, shangilia. Haleluya! Haleluya!
Ni haja ya moyo wangu.
Baba, ni haja yangu kwako.
Ni haja ya moyo wangu.
Baba, ni haja yangu kwako Bwana.
Ni haja ya moyo wangu.
Sema nina haja na wewe Yesu.
Ni haja ya moyo wangu.
Sema kukaa na wewe.
Kukaa nawe. Kukaa nawe. Kukaa nawe
Bwana. Sema kukaa na wewe Bwana milele Yesu.
Nawe.
Kukaa nawe Bwana. Sema kukaa na wewe,
kukaa nawe. Kukaa nawe. Kukaa nawe
Bwana. Sema kukaa na wewe,
kukaa nawe. Kukaa nawe. Kukaa nawe Bwana.
Yeah, Baba. Mimi ninapenda kukaa nawe. Baba, ninapenda kukaa nawe. Baba, siku zote, siku zote, siku zote, siku zote ninapenda,
ninapenda kukaa nawe.
Uwepo wako uwe nami Baba,
ninapenda kukaa nawe.
Sema siku zote,
siku zote,
majira yote Baba,
siku zote,
wakati wote,
siku zote,
siku zote. Baba, napenda,
ninapenda kukaa nawe.
Kwa ndoa yangu niwe na wewe Bwana. Baba, kukaa Sema napenda Baba,
nawe. ninapenda kukaa nawe.
Sema siku zote,
siku zote,
kama Baba,
siku zote,
majira yote,
siku zote,
siku zote,
siku zote.
Sema siku zote.
Enda tu mbele za Mungu, kamwambie Mungu akupe neema ya kukaa ndani yake, ya kutulia ndani yake. Chochote ambacho chaweza kuonekana kukusumbua wewe, kukushawishi shawishi wewe, ondoka katika uwepo wa Mungu. Ambia Mungu akusaidie mchana wa leo, ukatulie ndani yake, naye akaweze kufanya ama kutimiza kusudi lake ndani yako, katika jina la Yesu. Naomba Mungu, kama kanisa lako mchana wa leo, tusaidie tukakae ndani yako siku zote Mungu, maana neno lako linasema wewe ndiyo mti naye sisi ni matawi. Tazama, ukasema kwamba lile tawi ambalo halitakaa ndani yako halitaweza kuzaa matunda. Ili Baba tukaweze kuzaa matunda, Baba unasema tukae ndani yako. Baba tusaidie Mungu, tukae katika muunganiko wako, tukae katika upamoja na wewe, ili Baba maisha yetu yanawirishwe, ili maisha yetu Yakaweze kuendeleshwa katika jina la Yesu Kristo. Naomba neema hiyo Mungu kama kanisa, ili Mungu kanisa lako tukazidi kupanuliwa na wewe kwa utukufu wa jina lako. Uinuliwe Mfalme, upewe sifa katika jina la Yesu Kristo. Upewe sifa Mungu, upewe sifa Mungu, upewe sifa Mungu kwa kupenda mchana wa leo, kwa kupa sifa Baba. Tazama mchana huu neno lako linapokuja, naomba Mungu neema hiyo Baba ikawe juu yetu. Kamhudumie mtumishi wako mchana wa leo, katie neno lako ndani ya kinywa chake, akawe mfereji inayoteremsha maji yaliyo masafi, maji yaliyo masafi, maji yenye uponyaji kwa maisha ya mtu. Maana najua ya kwamba Mungu mchana wa leo kuna mtu ana kiu, wala si kiu ya maji ya kawaida, bali kuna hali imetia kiu ndani yetu. Baba, naomba ukatupe maji mchana wa leo, ili maji hayo yanapokuja Baba tukapate kukata kiu yetu katika jina la Yesu Kristo. Upewe sifa, uinuliwe. Shangilia Mungu, shangilia Mungu napomleta mtumishi wa Mungu. Shangilia, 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 shangilia. Shangilia Mungu, shangilia Mungu, shangilia Mungu. Amen, amen, amen. Karibu sana mtumishi wa Mungu, ubarikiwe sana.
Amen. Bwana asifiwe. Tusiketi tafadhali, tusiketi, tusimame kidogo. Hawa wapendwa, naona ni waimbaji wazuri. Unajua hakuna mahali pengine palio na raha kama kwa Yesu. Amen. Kuna watu wako huko nje.
Saliota, saliolinga wele, saliota.
Saliolinga wele, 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 saliota, saliolinga wele, saliota.
Hakuna kama Mungu, hakuna, hakuna kama Mungu, hakuna.
Hakuna kama Mungu, hakuna, hakuna kama Mungu, hakuna.
Hakuna kama Yahweh, hakuna, hakuna kama Mungu, hakuna.
Hakuna kama Mungu, hakuna, hakuna kama Mungu, hakuna.
Aya, piga makofi yako vizuri jamani, piga makofi. Shangilia Bwana jamani, wapi nduru ya Yesu? Yehova Mungu, umeinuliwa, hakuna tena wafanana na wewe.
Yehova Mungu umeinuliwa, hakuna tena wafanana na wewe.
Yehova Mungu, umeinuliwa Baba, hakuna tena wafanana na wewe.
Yehova Mungu umeinuliwa, hakuna tena wafanana na wewe.
Yehova Mungu, wewe ni Mungu, hakuna tena wafanana na wewe.
Yehova Mungu umeinuliwa, hakuna tena wafanana na wewe.
Amen. Bwana asifiwe. Tatu, tuangalie mstari wa 4 na wa 5. Kichwa cha ujumbe itakuwa utavikazia macho vile ambavyo si kitu. Amen. Tunasoma hiyo kitabu cha Methali 23 kuanzia kifungu chake cha 4 na cha 5. Amen. Nataka tuangalie hali hiyo. Msomaji, karibu. Napenda watu akipo siku hizi ni poa sana bwana. Karibu bwana. Fanya vitu. Amen. Soma.
Methali 23:4 na 5. Usijitaabishe ili kupata utajiri, Acha kuzitegemea akili zako mwenyewe.
Simama hapo. Umesikia? Usijitabishe kwa kutafuta nini?
Tafuta utajiri.
Kwa akili zako mwenyewe. Maana unaposoma maandiko katika Hagai, maandiko inasema ya kwamba fedha na dhahabu ni mali ya Mungu, na wewe ni mali ya Mungu. Asubuhi ya leo na siku ya leo, mpendwa, nataka uangalie ni wapi umeangukia ulipoingia katika ufalme huu. Maana ufalme huu tumekuja na vinyako, na hivi vinyako ndio vinatusumbua, vinakula utajiri wetu, vinakula hali zetu. Tuko jinsi tulivyo kwa sababu tumekataa kuachana na mambo ya zamani. Tuingie kwa uokovu tukimaanisha, ili kusudi Mungu akiwa mbinguni na akiwa ndani mwako. Amen. Unajua Bwana ashuki, Bwana alishuka kitambo. Amen. Ukisoma katika kitabu cha, nafikiri ni John, na kwamba John 1:12 or 14, ukisoma hapo utapata hizo habari. Yesu alishuka. So kwa hivyo asubuhi ya leo nimekuja kutia moyo, usitegemee akili zako na usijitabishe kutafuta hizi vitu. Yuko msaidizi ambaye yumo ndani mwako, ako tayari kusimama na kila hitaji ulilo nalo. Lakini shida ni kwamba tumeachana na huyu msaidizi, tunakimbishana na nguvu zetu.
Amen.
Ndipo unapopokea fedha leo, leo uko nazo, kesho hauna. Why? Unategemea akili zako. Nimekuja nikwambia kwamba mtegemee aliye juu na aliye ndani yako.
Amen.
Huyu ni Mungu Baba, Mungu Mwana, Mungu Roho Mtakatifu. Na ndipo nilipokuwa nikiingia hapa, mtumishi wa Mungu alikuwa ametia mkazo juu ya upendo. Na upendo huwezi kupatikana bure iwapo utaachilia kile ulichokuja nacho. Amen.
Amen.
Nimesikia Mr. Wanyanga hapa anakuja, amejiunga pamoja nasi na anaomba njia ya uokovu katika jina la Yesu. Wacha kuahirisha. Mungu akupe nguvu baba. Katika nafasi, hata nikisahau nikumbushe, tukaweze kuomba sala ya toba pamoja na wewe. Siku ya leo ni siku ya kipekee ambaye Bwana ameifanya ili kusudi aliye na kiu na kimbie majini akaweze kuyanywa. Kwa hivyo asubuhi ya leo na siku ya leo, wacha kutegemea akili zako. Maana niseme haya yote, wewe ambaye uko hapa, babu na babu, nyanya na nyanya wa kumzaa baba pamoja na shangazi, kuona kuoleka kwao, waliruka fence. Wengine walitumwa kwenye tinga kusaka unga, mpaka leo unga hujafika. Na kuko na wewe watoto, kuko na wajukuu na vitukuu na vilembwe na vilembekwisi. Pendwa, haya ni madhabahu, na inatupasa kuachana na hizi hali kwa kumtegemea Bwana na kuingia katika nafasi ile ya kumpendeza Bwana.
Amen.
Na tusipofanya hivyo, hakika tutakuwa tunasema tu manye saliolinga weleta, lakini saliongo olinga weleta, lakini ngokhola sakalika weleta. So tunaenda wapi? Hakuna aliye kama Mungu, na yale tunayofanya sio ya Mungu. Alafu unatarajia kubarikiwa. Utabarikiwa kutoka wapi? Lazima tufanye assignment na Mungu wetu kuanzia sasa, ama wakati ulipookoka, uachane na ulimwengu, maana ulimwengu unapita na mambo yake. Amen.
Amen.
Ulimwengu unaoshuhudia huu unapita na mambo yake.
Amen.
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 So kwa hivyo nilikuwa naendelea kukueleza ya kwamba babu na babu, nyanya na nyanya walifanya maagano ya kuoana, wakaruka fence. Wengine walikwenda kusaga, hawajarudi hadi leo.
Mara khuli ne babana, khuli ne bechukhulu, khuli ne bisoni ne bichokhe. Amen.
Amen.
Vivyo hivyo na wewe, hakuna mtu katika jamii aliyeoleka kwa njia ya harusi. Bado unga wanangojea, ulipoenda kusaga unga hujapatikana nyumbani. Ulipoenda shule uniform yo mzazi wako usieta usile nayo. Amen.
Amen.
Hayo ni madhabahu. Na ninawasihi katika jina la Yesu kusudi tutokane na hii hali, tutambue aliye juu na aliye ndani mwetu. Ndipo huyu mwandishi amesema usitegemee akili zako mwenyewe, mtegemee Mungu. Endelea baba, kifungu cha 5.
Je, utavikazia macho vile ambavyo si kitu? Maana bila shaka mali hujifanyia
Mabawa
mabawa kama tai irukayo mbinguni.
irukayo mbinguni. Bwana asifiwe. Tuko pale, nimehitaji unipe sikio lako na moyo wako. Umesikia hii habari? Mbona unavikazia macho vitu ambavyo si kitu? Mwandishi huyu anasema ya kwamba na mali hujifanyia mapawa. Ndio nilikuwa nakuambia mwanzo ya kwamba leo una pesa, kesho hauna. Tuko pale. Hey, basi sasa. Tumenyamaza sana. Nataka hiyo hali ikuingie. Unapotoka hapo we kisirani, uachane na vya kwenu vyote. Bali maiti ila toka huko. Nimekuja nikusihi katika jina la Yesu, maana mali hujifanyia mapao. Na ndio unaona tajiri hawezi kutembea na mtu maskini. Amen. Nawe katika jina la Yesu nataka uachane na mila na desturi za kwenu, ili kusudi uone Mungu aliye juu na aliyo ndani mwako. Maana ulipookoka ulimpokea Kristo. Amen.
Amen.
Naye akasema kwamba lolote mtakaloliomba kwa jina langu nitafanya nini?
Nitalifanya.
Nitawapa. Amen. Kwa hivyo wewe ni mali ya Mungu, na fedha na dhahabu ni mali ya Mungu. Kwa hivyo ya kupasa kuangalia ni wapi umeangukia katika hii safari. Umeokoka una miaka 5, 10, 20, mwezi mmoja, lakini change haipo. Maana umeacha njia za Bwana, umekuwa tu Mkristo wa kawaida. Na katika Ukristo wa kawaida itakukarimu wewe kukuwa na kitu. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe kanisa.
Amen.
Tuko pamoja?
Amen.
Kuna mtu ananisikiliza?
Nakupata.
Kuna mtu ananisikiliza?
Nakupata.
Nataka uangalie haya maneno. Na hii maneno ndio inatukula. Uko ndani ya Kristo lakini uendi. Uko ndani ya Kristo lakini ufanikiwi. Unapata mtu ameanza tu hapa kazi kidogo kidogo, amenunua nusu point yake, amejenga, anaishi kwake. Lakini wewe ulipoingia hapa umeishi kwa rentals miaka nenda miaka rudi. Wewe unajua fashion ya kubadilisha nyumba ya block na ile ingine ya matope. So kwa hivyo tusipoachana na hizi vitu, hiyo hali itakukula tu. So asubuhi ya leo nimekuja nikusihi katika jina la Yesu. Safari hii Mungu ameiandaa ili kusudi wewe ukiwa na hekima ya Mungu, kutembea kwako kukiwa ni Mungu, hakika ufanisi ni sehemu yako.
Amen.
Ndipo unaona huyu mwandishi ambaye ni Suleimani anaambia kanisa la Mungu kama jinsi ninavyokuambia asubuhi ya leo, usiruhusu hiyo mali ikajifanyia mapawa ya kupaa juu mbinguni kama tai arukavyo. Maana ndege zote, ndege anayeruka juu ni mwani?
Tai.
Tai anaruka juu sana. Na kuruka juu ni kwenda kujirenew. Bwana asifiwe. Anajifanya upya na anarudi kama amerembeka.
Kwa hivyo siku ya leo, kama na wewe unataka utembee katika mtembeo wa Bwana, lazima uangalie hali zako. Na kuangalia hali zako ni lazima uzingatie hili neno. Sina kingine cha kukupea mimi.
Kweli.
Nimekuja nikupe tu neno. Na hili neno lifyeke njia zako na uanze kutembea katika utakatifu. Unapotembea katika utakatifu, umuone Mungu. Unapomuona Mungu, aachilie hizi baraka juu yako. Na pia katika hali ya kuendelea hii, nataka nikufundishe jinsi ya kuweza kukalisha baraka katika nyumba zenu. Amen. Unajua tumekuja katika nyumba ya Bwana, lakini kuna kitu ambacho kiko na kasoro. Bwana asifiwe. Hatujajua namna ya kukalisha baraka katika nyumba zetu. Tuko tu katika mtembeo wa kusema nimeokoka, Yesu ni Bwana. Lakini ukiulizwa hali yako namna gani, hata huwezi kujieleza. Kwa hivyo siku ya leo nataka utembee katika kutembea kwa kuelewa na kwa kufahamu. Amen. Tutafika tu hapo. Hebu tusomee kifungu cha 6 baba, hapa hapo kwa methali hapo.
Usile mkate wa mtu mwenye usuda, wala usivitamani vyakula vyake vya anasa.
Anasa. Bwana asifiwe. Usikule nini?
Usile mkate wa mtu mwenye usuda, wala usivitamani vyakula vyake vya anasa.
Umesikia? Vya anasa. Bwana asifiwe. Kuna vitu inakupasa kuangalia. Wewe umeishi tu kwa kutamani, na katika tamanio lako si nzuri. Unajua kuna ile kutamani kuzuri. Bwana asifiwe. Kuna kutamani kule kuzuri katika maishani. Kipe Bwana amembariki na gari. Amen. Na ninapoangalia Kipe ninamfurahia, namwambia ndugu, na hili gari ulipataje? Unajua ni njia ya kutafuta namna ili kusudi nami labda nifanye nini? Niwe nacho. Lakini badala ya hiyo, wewe unaona hii Kipe amepataje hili gari? Na hii hali si mimi naona mtu anaweza kuwa ni mwizi. Na aliiba tu. Huyu jamaa aliiba. So njia mbadala lazima nami nipate njia mbadala ya kuweza kumtoa huyu jamaa. Naweza kupata ile gari ama niliibe. Bwana asifiwe. Naona wazo hilo, mawazo mabaya, njia ya ubatili, njia mbovu ambaye Bwana hahitaji tuwe nayo katika jina la Yesu. Na Mungu kupitia Daudi, ukisoma kitabu cha 16 Zaburi 3 anasema nini? Hey, tusilale. Psalms 16 chapter 3.
Watakatifu waliopo duniani ndio walio bora, hao ndio
Nipendezwao nao, nipendezwao nao.
nilipendezwao nao.
Bwana asifiwe. Sasa wewe uko katika kitengo gani? Katika watakatifu walioko duniani walio bora ama wasaliti walioko duniani? Na Mungu anatuahidi asubuhi ya leo, watakatifu waliopo duniani wao ndio nipendezwao nao. Je, umejitambua wewe? Umenakiliwa katika kitabu cha watakatifu? Bwana asifiwe.
Amen.
Siku ya leo nimekuja tu kukutia moyo.
Aha.
Nimekuwa nikiongea na mchungaji mara kwa mara. Ningekuja mwaka jana mwezi wa 10, wa 11, wa 12, lakini hali za hapa na pale hasikuweza kuniruhusu kukuja kusema pamoja nanyi. Lakini leo Bwana amenisaidia, nimefika Februari 2026. Na nimekuja tu nikutie moyo katika hii safari. Na nimekuja nikuambie jambo jipya ambalo ni neno la Mungu. Alikuangi mzee. Hili neno limesimama tu imara, halitabadilika. Mimi wanyama naweza badilika, lakini neno la Mungu halitabadilika, hata quarter inch haitabadilika.
Itasalia jinsi ilivyo usiku na mchana. Ndipo huyu mwandishi amesema kwamba ninapendezwa na watakatifu waliopo duniani. Je, kama mtumishi wa Mungu unapendeza Bwana? Tunashikilia ile neno la msingi limekuwa hapa, upendo. Maana katika upendo ndio utasababisha upendezwe na Mungu akiwa juu mbinguni na ukiwa duniani. Maana amri zake unaendana nazo, unaishi kwayo, unasifanyisia kazi. Maana hakuna vile mtu amekuajiri katika mji wake ama kazini mwake, yeye anafanya haya na wewe unafanya haya. Mtaendana? Mtaendana? Kwa nini? Si mko mnafanya kazi? Hey, wewe unaenda hivi kulia, yeye anaenda kushoto. Mtaendana? Haiwezekani. Ndipo huyu mwandishi ameshikilia kwa dhati hili neno, watakatifu walioko duniani, hao ndio walio bora, nipendezwao nao. Je, huu mmoja katika hao watakatifu? Bwana asifiwe.
Amen.
Hili furushi la neno limekuja kwa ajili yako, ili kusudi ukatoke katika hali ya kwenu, utoke katika madhabahu ya kwenu, ili kusudi Jehova akiwa juu mbinguni na akiwa ndani mwako afanye kikao na malaika zake ndani mwako. Amen.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Siku ya leo ni siku ya kipekee. Usiniangalie mimi, ona aliyekuita, mnasema na yeye. Najua wengi wana maombi ya Jumapili na Jumatano kwa ushirika na Ijumaa kwa ushirika. Lakini ukienda hapo nyumbani ukiuliza kwa mama nani ni wapi, wanasema mama kelele, sitoka huko. Unajua kuna majina mengine ukiitwa ina sura mbaya. Badilisha jina kwa neno la Mungu, maana Mungu anasema anapendezwa na watakatifu walioko duniani. Sasa hao watakatifu ni kina nani? Amen.
Amen. Na wewe.
Watakatifu walioko duniani ni kina nani?
Inafaa iwe mimi na wewe.
Amen. Hivyo ndivyo vile ilivyo. Lakini tumeachilia huo ukuu wa Bwana, tumeshikilia mambo yetu na imetukula, imetufanya tuko jinsi tulivyo. Lakini katika jina la Yesu, siku hii ya leo na masaa haya na wakati huu, badilisha hali zako, badilisha njia zako. Yale majina unaitwa kijijini si majina mazuri. Hebu wacha wakuite haka kanapenda kuomba, kanaomba sana, kanaomba sana, aka mtu kametuudhi na maombi yake. Hiyo ndio njia za Bwana. Bwana asifiwe. Tukimbie katika kitabu cha Ezekieli, Ezekieli 44. Tutapenda kuangalia mstari huu wa 29, alafu tutaendelea zaidi. 29. 44 chapter 29.
Wataila sadaka ya unga na sadaka ya dhambi na sadaka ya hatia na kila kitu katika Israeli kilichowekwa wakfu kitakuwa chao.
Hao ni watu gani watakao ila hiyo sadaka ya dhambi, sadaka ya hatia, sadaka ya nini? Ni watu gani hawa?
Kuwa ni makuhani.
Makuhani. Amen. Lakini wewe haujatoa sadaka yako, haujatoa fungu lako la kumi, unasema wanakula sadaka. Kwani sisi ndio tutawasomeshea watoto? Kwani sisi ndio tutawapea fare kuwarudisha nyumbani? Na yako ingali mfukoni. Hapa wanasema ya kwamba wataila hii sadaka, sadaka ya unga na sadaka ya dhambi Na sadaka ya hatia na kitu katika Israeli kilichowekwa wakfu kitakuwa chao. Kwa nini huyu mwandishi anasema haya? Bwana asifiwe. Amen. Nimekuja tu kusemesana nanyi na mahali ambapo mtu umeangukia ukajiangalia na ukajitoe. Utaweza kumwangalia Omuse muone ni rika ndogo sana, hawezi kufanya lolote kwako. Lakini kuja tu asubuhi usikie the way vile anaomba, usikie the way vile ana address hii jamii ya watakatifu mbele za Bwana. Ana mzigo ule Bwana ametia ndani mwake ili kusudi akanenee maisha yako baraka, akanenee maisha yako afya, akanenee maisha yako ulinzi, akanenee maisha yako vile inavyostahili kuwa. Hata unapoenda kazini unapokea kibali cha Bwana. Bwana asifiwe. Lakini yale huenda, sisemi kuna watu hapa wanafanya hivyo, huenda kuna watu wanasema ya kwamba sadaka unatoa ifanye nini? Simuona hapo kuna vitu. Nimesikia leo tuko na mchango wa keyboard. Amen. Keyboard inanunuliwa na nini? Mchungaji anunue. Kanisa, mchungaji anunue keyboard. Kwa sababu anachukua sadaka, anachukua fungu la kumi, anunue keyboard? Hapana. Bwana asifiwe. Ni lazima wateule wa Mungu walio ndani ya nyumba ya Bwana wakaweze kupamba nyumba ya nani? Ya Bwana. Bwana asifiwe. So kuna vitu inatupasa kujitoa ndani mwake ili kusudi tunapofanya, Mungu akiwa juu mbinguni na akiwa ndani mwetu akaweze kumultiply ile vitu tunavyovitafuta. Na siku ya leo, kanisa la Mungu, kama kuna mtu anaweza kuwa na kiu ya kutamani kutumika katika nyumba ya Bwana, utaona maisha yako katika watu wengine wote itakuwa tofauti. Kile utakuwa unahitaji, mtetezi wako ambaye ni Mungu atakufanikisha naye. Bwana asifiwe.
Amen.
Maana wewe haunung'uniki kwa kutoa, haunung'uniki kwa kuingia kwenye ibada, haunung'uniki kwenda katika mikutano ya katikati. Yaani kazi yako ni kutumika, umekuwa chombo kilicho cha thamana. Bwana asifiwe. Tuangalie kifungu cha 30. Hapo ndio kuna mambo, hapo ndio kuna mambo. Twende.
Na kitu cha kwanza cha malimbuko yote na vitu vyote na kila toleo la kila kitu cha matoleo yenu litakuwa la makuhani. Tena nitampa kuhani sehemu ya kwanza ya unga mbichi ili kukalisha baraka juu ya nyumba yako.
Bwana asifiwe. Unajua hao watu hawajasikia sauti yako. Chukua kipaza sauti uwasomee namna ya kukalisha baraka katika nyumba yako, sio nyumba zetu. Usikize andiko vizuri, soma.
Na kitu cha kwanza cha malimbuko yote na vitu vyote na kila toleo la kila kitu cha matoleo yenu litakuwa la makuhani. Tena mtampa kuhani sehemu ili kukalisha baraka juu ya nyumba yako.
Nasikia ni nyumba yako, sio nyumba zenu. Ni nyumba yako mtu binafsi. Namna ya kuweza kukalisha baraka ni lazima kuhani akaweze kupewa sehemu iliyo yake. Amen. Bwana asifiwe. Nimesema ya kwamba nimekuja kusudi, huenda ikawa ndakuchokoza, lakini sikuchokozi kwa ubaya. Nimekuja nikuchonge mahali penye umeangukia. Nikirudi hapo mwanzo, nimesema ya kwamba leo una pesa, kesho hauna pesa. Why? Sababu gani? Kwa nini?
Haujui namna ya kukalisha baraka katika nyumba yako. Na anayekalisha baraka katika nyumba yako ni huyu unayemuona mdogo, kijana mwembamba mweusi hapo. Ndio huyu anayekalisha baraka katika nyumba yako. Sio mimi ninayosema, na sitakuja kumtetea kwa lolote, lakini nataka wewe ukalishe baraka katika nyumba yako. Umekuwa na kilio ulipoingia kwa wokovu mpaka leo hauna ufanisi, na hujatambua hii siri ya kuweza kukalisha baraka katika nyumba yako, na ndipo uko jinsi ulivyo. Bwana asifiwe. Mungu anakuhitaji utende mapenzi yake, na amemweka kuhani hapa ili kusudi kwa lolote analolifanya, amen, likawe faida kwako. Sio kwamba hana kazi ya kufanya, ana kazi ya kufanya. Na kwa hiyo kazi anayeifanya sio ati ya kwamba itamwezesha kwa kila kitu. Lazima usimame naye kwa wakati ambao anapotesha kwa ajili yako. Wangapi wanaomba usiku? Manyumbani mwenu, sio kanisani. Wangapi tu anakuwa tuna ample time ya kuweza kumlilia Bwana, anaomba kwa sababu ya kanisa akiwa nyumbani kwake? Sasa unaona, hiyo ni karibu mikono tatu, nne, tano. Sio kwa hivyo mwenye kibarua kigumu ni nani? Ni nani? Omundu kareba ali khuliala. Hatuko pamoja. Lazima hii timu inapoenda cheza uwanjani, kila mtu achukue kilio chake. Si kanisa ina waombezi? Kanisa ina waombezi. Kuna wakati wa kuombea mahitaji ya kanisa lote kwa ujumla? Kuna wakati? Hakuna. Amen. So kwa hivyo kuna vitu vimepotea ndani kwa kutokalisha baraka katika nyumba zetu. Yaani wewe ni mbinafsi kwa njia hii. Unapoomba mkitoka ushirika, hiyo ibada yako imekwisha hivyo, hiyo maombi yako yamebaki hivyo. Lakini nakupasa uchukue nafasi kama mwombezi, mwimbaji, mzee wa kanisa, kiongozi wa vijana, kila mmoja katikati yetu mshirika. Wacha kusema kanisa ni ya pastor tu. Kwani tutakapoenda mbinguni, si pastor atatangulia alafu wewe unafuata? Sasa utafuata ile mtu ambaye hujampa support. Support yako ina umuhimu mkubwa katika maombi yako, ili kusudi unapotoa na kusimama pia kwa ajili ya maombezi, kwa ajili ya mji huu wa Mau Mau, kwa ajili ya mji huu wa mitume, Bwana anajidhihirisha na anasema at least katika Mau Mau nina mtu anayejali wengine. Amen. So kwa maombi ya mtu mmoja, Onyango amekuja leo. Bwana asifiwe. Maona kazi ya maombi. Kazi ya maombi ni kufua kile ambacho hakikuwezekana kuja kikaja. So kwa hivyo nakusihi wewe mtumishi wa Mungu ambaye uko hapa, ujitoe mwanga pia, uangalie Mungu anahitaji nini kwangu, na kuniita alikuwa na kusudi gani, na hii kusudi aliyokuwa nalo mimi nina mzigo upi katika nyumba ya Bwana. Bwana asifiwe. Yaani tusiwe tu wale watu washirika wa kawaida. Ukiona zile kanisa zimenawiri, zile kanisa zinaenda mbali, watu wana mizigo, wanafunga kazi zao, wanakuja katika nyumba ya Bwana, wanaambia Bwana jambo. Bwana asifiwe.
Amen.
Nawaambia tulipoanza hii kanisa ilikuwa imecheza kung fu. Ilikuwa imetoka huku imelala. Lakini maombi, my friend, maombi ilimgusa mzee wa huyo mama. Yeye ndiye alikuwa fundi wetu hapa. Hii structure usione vile imesimama hivi ukafikiri ilikuwa hivyo. Hii nyumba ilikuwa imekaa hivi. Ukija asubuhi unasema asante Mungu haijaanguka. Amen.
So nimekuja kukutia moyo, maana ninajua uzuri na ubora wa maombi. Watu wakipita wanasema na si itaanguka. Na kweli ukiangalia nyumba ni ya kuanguka kwa sababu imekaa hivi. Iko kibonyo max. Inataka kuanguka. Lakini maombi. Mimi na huyu mzee marehemu tulikuwa tukichapa tukiomba, tukiambia Bwana, umetutoa mahali pale na umetuleta hapa. Bwana tenda jambo. Na Mungu alitenda jambo. Hata na wewe katika hii safari usikose kuweka alama katika nyumba ya Bwana. Omba kwa ajili ya nafsi moja inayohangaika hapo. Huyu kijana ambaye ni chokoraa, huyu kijana ambaye hana tumaini, apokee tumaini katika Bwana. Na hii ndio namna Bwana atasababisha mtumishi wa Mungu kukalisha baraka katika nyumba yako. Pendwa, peleleza moyo wako. Usikuja hapa tu kwa sababu ni mshirika tu, una dhamana, una dhamana kubwa. Bwana amekununua kwa damu ya dhamana ili kusudi ukaweze kuwa dhamana katika watu wengine. Huu ulimwengu haujaokoka bado. Ukienda hapa nje kuna watu wamelala mtaro. Juzi jana nilikuwa natoka sokoni Mikiki. Napata mama mwingine, ni mama mzee kabisa. Lakini kile ako anafanya barabarani, amekunywa pombe. Sasa badala ya kutembelea miguu, ameweka makalio chini, anatembea kama anachukua hivi kwa barabara. Na imagine kreta imelima hiyo maufundi zote. Mama anatembelea hivi chini. Makalio sasa imekuwa miguu. Anatembea. Na anapiga nduru ile ajabu. So ulimwengu haujaokoka. Wewe na mimi tuna kibarua. Haijalishi niko pande ile, haijalishi uko pande hii. Lazima tuwe na kitu cha kumwambia Jehova ya kwamba Bwana, kumbuka ulimwengu. Watu wamekaliwa na madhabahu ya kwao, wamekaliwa na shida za kwao, hazijawaondokea. Lakini Bwana ulinipenda ukanifanya jinsi nilivyo. Ninaomba Bwana umkuse ile mama, mkuse ile mzee, mkuse ile kijana, mkuse ile mtoto, kusudi akaje kwako. Bwana asifiwe. Siku ya leo ni siku ya kipekee katika maisha yako, na nimekuja tu nikutie moyo katika hii safari. Usiangalie hali yako, wewe una heri, maana umekwisha kuamuliwa na Bwana. Amekutoa mahali ambapo watu walisema kwamba hakawezi, lakini leo unaweza. Amen. Kwa hivyo siku ya leo na masaa haya, angalia moyo wako sana. Angalia kile kimekosa ni kipi. Na unajua kuangalia lazima ukae katika hii maandiko. Amen. Na haya maandiko yanakufundisha, yanakuelekeza, yanakupa kibali cha kujua mema na mabaya. Lakini tukikaa tu ati kwa sababu tuliokoka, hatutaenda mahali. Lazima tuangalie vitu tofauti tofauti. Kitu cha pili ama cha tatu, Kenya yetu penye naenda si mahali pazuri. Amen. Tafuta kusoma. Bwana asifiwe. Tafuta kusoma. Nenda theology school. Usome. Amen. Itakuwa ni ya baraka. Bwana asifiwe. Nenda theology school, soma. Nilisahau ningewaletea hapo kitabu kimoja cha maisha mapya. Ilikuwa ni bebe lakini sijui ilifanyika nini. Unajua kila kujao hii elimu ile ambayo ni Roho Mtakatifu anatusaidia nayo yatosha ndio, lakini yapasa kutop up. Ndipo unaona wachungaji kila wakati anafanya mwaliko kwa mwingine, kile ambacho hajui kikakuja kikajashi watu hawa. Huenda ikawa amehubiri mmemzoea. So kwa hivyo ninapokuja naposema jambo moja sema kumbe inakuwa namna hii. Amen. Hivyo ndivyo ilivyo na elimu. Kwa hivyo elimu inabadilisha kile ambacho hakipo kikakuwepo. Kwa hivyo siku ya leo na majira haya lazima upeleleze moyo wako na uanze kutembea katika mtembeo mpya wa Kristo. Lakini pasipokuwa hivyo hatuwezi enda, hatuwezi.
Utafikiria kwamba umesimama na kumbe umeanguka. Jambo ambalo si nzuri sana. Ombi la moyo wangu, nataka kanisa linapoendelea kufanya mambo mazuri, wanampa Mungu sifa na utukufu, na hata kwako unapatikana kwamba umesimama, inakuwa ni baraka tele. Maana tutakuwa tumeondokea ile tabia niliyokuwa nimeisema mwanzo ya kwamba nyanya na nyanya na babu na babu wa kumzaa baba pamoja na shangazi walipoenda kusaga, bado leo unga hujafika. Wewe wakati ulipooleka, uniform ya shule bado wazazi hata wajui hiyo shule, hawajui matokeo yake itakuwaje. Yaani katika mji kwa ujumla haina mtu ambaye ameoleka na ndoa. Amen. Na unajua kama hujaoleka na ndoa, wasichana ambao mko hapa, Bwana asifiwe. Tuko pamoja. Nataka unisikize kwa makini na nataka ufanye bidii kwa ile mume ulio naye, ufanye juu chini, mfanye ndoa. Hiyo kibali cha ndoa kitakupa kibali mbele za mume wako. Wangapi wanakubaliana na mimi? Hata ukikataa iko sawa tu. Unajua kuna wale watu wanategea wakati jambo limetokea. Bwana asifiwe. Ah, si huyu alikuwa bwana yangu. Huyu alikuwa bwana yangu. Amen. Kile kidogo mlicho nacho hicho mtapika katikati hivi, mpige katikati hivi. Kwa sababu akikuuliza onyesha kibali cha kusema huyu alikuwa mume wako, unaanza kuangalia. Unaangalia nini? Kuwa na kibali mama. Huyo mume ulio nayo ni wako. Although mliruka fence, mlienda kusaka mjarudi, lakini chukua hatua ya kuweza kujinufaisha kutoka kwa njia moja hadi nyingine, ili kusudi ukapate kibali mbele za Mungu na mbele za wazazi wako. Amen. Lakini usipofanya hivyo, adui akapa anakuotenga tu. Kale kaploti umeambiwa mwanaume mkanunua. Yoka pikipiki kenye uliambiwa mume wako mkanunua. Mtakula mkiwa wawili ama watatu. Si uongo, ni ukweli wa maneno. Tafuta sana mwenzako, mfanye uhalali wa ndoa, na hiyo tu itakuweka huru. Na sijasema umweke hivyo ndio kusudi uzidishe mateso. Awe mwenzako. Sisi jana ilikuwa ni siku ya wapendanao. Bwana asifiwe. Wangapi wanajua jana ilikuwa ni siku ya wapendanao? Wachache. Inamaanisha watu hapo walikuwa sana sana nini makucha. Katika hiyo siku nilikuwa nikiwatch runinga yangu nikiona ile hali ilivyokuwa. Hoja ninunulie mama, mbona hujanipeleka outing? Bwana asifiwe. Najua siku hizi wamama ndio wanapiganga wazee. Bwana asifiwe. Unajua hivyo? Ni mama siku hizi wanapiga wazee. So kwa hivyo tafuta uhalali wa ndoa ili kusudi wa upendo ambao uko nao ukazidi. Na we kijana ambao hujaoa, msichana ambao hujaoleka, fanya juu chini, hata kama mtakuja hapa kanisani munywe tu juice, lakini ndoa yenu ihalalishwe. Amen. First born wetu Caleb Ekete katika hii nyumba. Bwana asifiwe. Nakuinamisha Bwana. Nani mwingine amefanya? Nani amefanya mwingine? Simama bwana. Linus. Huku nialika bwana. Ama ulinialika nikakataa kwenda. Nilikataa kwenda. Bwana asifiwe. Kwa hivyo nataka kila mmoja mmoja katikati yetu usipoteshe tumaini. Kaa katika njia ili kusudi siku ya mwisho ukamwone Mungu wako. Na zaidi ya mno, nilikuwa nataka kusema neno hili kwa mkazo mkubwa kwa namna ya kukalisha baraka katika nyumba zetu.
Na kukalisha baraka katika nyumba zetu ni wewe ufanye uamuzi. Nimesema ya kwamba umezaliwa katika madhabahu ya kwenu, unayajua vizuri vile kila mwisho wa mwaka jamii yenu ilipokuwa ikifanya, na ukatoka katika hiyo jamii ukasema Yesu amenikomboa, ameniweka huru. Umeingia hapa, lakini haukuachana na hayo madhabahu ya kwenu. Amen. Kuna sadaka za kuteketeza. Amen. Fanya juu chini uone ya kwamba umeteketeza madhabahu ya kwenu na kuyapomoa na kuyaharibu ili kusudi ukaingia katika jamii ya Kristo. Amen. Tuko pamoja? Maana kama hujakatana, yani hujakata nini? Inaitwa ha? Hey, kama hujakata kitovu, si mwana bado anakulia kupitia hiyo kitovu. Sasa hiyo madhabahu ya kwenu bado inakulia katika kitovu. Itakusumbua mama. Yaani hata ufanye nini, hali ni hiyo hiyo hiyo. Na sikuombei iwe hali hiyo. Wewe katana na hii hali kwa kuweza kukuja katika kuhani wako, mwambie baba, sisi kwetu hali ilikuwanga hivi na hivi na hivi, nifanye aje nitokane na hii hali ili kusudi nikalishe baraka zangu katika nyumba yangu. Kama ni watoto kuoleka, waoleke kiharusi. Kama ni watoto kusoma, wasome mpaka nchi za ng'ambo. Amen. Unajua hizi vitu zinatufunga kwa mambo mengi, lakini hatutaki kujua. Bora mimi niliokoka, niko ndani ya nyumba ya Bwana. Hiyo sio lazima hivyo. Lazima uweke tofauti. Aliye nje anapokuona ukiwa ndani aseme, hey, kumbe kwa Yesu kuna raha. Kuvaa kwako kunakuwa tofauti, kutembea kwako, kunena kwako kunakuwa kwa kipekee. Bwana asifiwe. Lakini tusipojitoa katika hali hii itatusumbua, na inapotusumbua wengi tutakuwa tunaendelea kuchekwa tukiwa katika Kristo. Na si ni makosa sana tukichekwa, kwa sababu ni Kristo atakuwa anachekwa.